Wadaku. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Nimekuja kutengeneza hii video ama nimekuja kuunda hii video. Nataka yani kuclear the air. Juu watu wananiambia niko na beef na Guardian Angel. Mimi sina beef na Guardian Angel, mimi sijui Guardian Angel, mimi namuoneanga kwa mtandao. Guardian Angel ni celebrity mwenye anafanya mambo yake. Unanipata? Sijui unanipata? So mimi na Guardian Angel hatuna beef yoyote hata kidogo, hatujawahi kosana. But ni ile tu mchambo ya mtandao, ile tu kupost mtu kwa mtandao. Guardian Angel amesema kwamba the moment mtu anampost ndiye anapata fame ama ndiye anapata more customer wa kumnunulia hizo vitu zake. Mtu ataenda aseme, ah, huyu Guardian Angel ni nani? Wacha niende kwa post yake. Anaona analima sukuma, anaona anauza kunde, anaona anauza mbuzi, ashapata customer. That's how the way business work. But wao walichukulia personal. Na hii kuchukulia personal, mimi naye nimeshikia Guardian Angel nguo. Huyu sio Guardian Angel. Na sio yeye mwenye ali comment. I'm 100% sure ni bibi yake. Huyu Mkambodia anajiita Esther. Esther ndiye alicomment. Kama sio Esther, ni mmoja wake Guardian Angel, huyo mwenye anafanyia kazi. But hii Guardian Angel hapana. Mimi niko tu patient, hapana. Guardian Angel ameanza kuongelelewa kutoka kitambo sana. Hakuwahi kuja kurespond, hakuwahi kuja kuongelelea mtu. Mbona hii yenye nimeposti ndio nikuje nitishiwe maisha? Sasa hata hiyo sio shida. Juzi nilitumiwa barua. We, watu tukuenda shule lakini akili tuko nayo. Even mimi niko na lawyer. Si ati sina lawyer. Niko na lawyer. I have my own lawyer. Kwanza ilikuwa ya kuthreaten. Wanani threaten mimi. Lawyer wake Guardian, sijui, acha tu niseme nye juu yeye ameingizwa kwa hizi vitu. Lawyer wao ananithreaten mimi. Barua ndio hii. Ilitumwa, nilikuwa nimeifungua. Ndio hii. Ndio hii, kama mnaiona ndio hii. Ndio hii. Hii ni letter ilitumwa na lawyer River Road. Ndio hii, ndio huyu msichana. Huyu lawyer River Road. Huyu ndiye alinitumia. Huyu dem, huyu dem ndawekea hapa screenshot yake. Huyu dem ndiye alinitumia hiyo barua. Sasa hata kunitumia barua sio shida. Mahali shidangi na kujia ati criminal. Criminal. Nimeua nani? Nimeua nani? Ama mimi ndio sikuenda shule, so sijui mimi ni ya criminal. Sasa hii barua we, watu wa too much English. Watu wa lawyer wa too much English. Barua ikanifikia. Na mimi nikasema mimi kila kitu yenye itanitendekea kwangu nitawaambia. Mimi hakuna kitu yenye nitanyamazia chini ya maji. I'm ready to go home. If Guardian Angel anataka kunideportia, anideportie, I'm ready. What I want, akinideport, ajue vile watoto wangu watasoma, ajue vile watoto wangu wataishi. Juu hawezi niharibia kazi ati ananipeleka deportation ama ananideport na niende nihangaike Kenya. Itakuwa kufa makanga, kufa dereva. Itakuwa kufa makanga, kufa dereva. Ya, gari yote ipate accident, kila mtu akufe. Hiyo nayo itakuwa haningoje ile siku nitarudi kutoka Kingdom of Saudi Arabia, aenda nishike na nipatie full evidence na file yenye inamaanisha nilimtukana. Sijai tukana Guardian Angel umbwa, sijai tukana Guardian Angel matako, wacha nimuite Peter, anajiita Guardian Angel na jina ndio mzuri lakini matendo ni mbaya. Sijai tukana Peter kitu yoyote. Ati vile mtu anaendanga anatukana mtu mbwa, matako, malaya. Sijawahi tukana Peter mwaka hivyo. Sijawahi hata kumtukana. Yaani nile tu kumwandikia, kumchamba ndoa ni nini, vitu kama hizo. Sasa hata hiyo sio shida. Sasa jana nilikuwa niliwaambia ni kuna watu nilikuwa nawalipia simu ya mkopo. So jana nilikuwa tunalipia watu wengine simu ya mkopo hapa nikiwalipia na paybill number. He, wadaku. Si mimi napigiwa simu. Can we talk? I'm like, okay. Nikajua maybe ni one of Team Gulf ako na shida anataka usaidizi ama ni nini yenye anataka. Mimi nikaweka nini? Nikaweka VPN on, mimi nikampigia tukaongea. Hewe! Nakwambia threaten me. Yani wananitishia maisha, tumekupea 42 hours, ukwe umerudi Kenya, uende kwa lawyer. Who care? Who care?
Hizo vitisho zenyu baridi pelekeni huko. Mimi kitu nisema kwa hii maisha, siwezi kutakiwa vitisho baridi. The moment najisimamia peke yangu, najishughulikia, najitafutia pesa yangu, sitegemei ya mtu yoyote. I'm telling you, huwezi niuzia uoga mimi. Niuzie uoga nikiwa kwa kaburi. Na hata nikikufa usichange, ndio ili nisikazikwe kwa sababu pesa yako hayuko pale. Huyo mtu ananipigia simu, ananithreaten na amesahau ya kwamba simu ina record, ninaweza kumfunga anytime. Ninaweza hii yenye amenitukana nayo ama maneno ameniambia nayo, naweza kumfunga nayo. Kwa sababu ananithreaten. Ananithreaten kama nani? As who? Ukikaa chini una threaten huyu mtu like lawyer alinitumia barua. Mimi mwenyewe sijaiongelelea. Nilinyamaza because ni bullshit. Hiyo ndio nasema tu ni bullshit, in a capital letter ni bullshit. Okay, let's talk about Esther. Sasa amefanya nimefunguka roho yangu. Let's talk about Esther Mwaki. Esther anajiita Esther Musila. She's perfect. She's perfect. Esther Musila amesahau ya kwamba yeye mwenyewe anatukananga watu kwa mama, anatukananga wa mama za watu na mabwana za watu vile wameparara akiwapea comeback. Ashasahau yake. Amesahau yake. Mbona sisi tukimuongelelea anaumwa? Na yeye venye anatukananga watu kwa comment section, hawa watu hawaumwangwi? Ama yeye ndio mwanadamu, hawa watu wengine ni miti ama ni mawe, hawasikii uchungu. Wewe ushaenda kwa comment section ya nani? Ya Esther, you will cry. Because huyo mwanamke anaweza hata hujamwambia kitu mbaya, lakini anakupea bombo clat. Nani bombo clat ya matusi. Unashindwa, rada. Nimemfanyia nini? Ananitukana hivi? Nimemfanyia mawitch. Mpaka unakaa chini wewe mwenyewe unakuwa crazy, oh maliki. Hey, who does that? Lakini tumenyamazia. Yote 9 10 tukiongelelea tunakuwa sisi ni wabaya. Sasa tumechokonoa mahali eshichinji inaisha, sasa tumechokonoa eshichinji, tunachokolelea kule ndani mafi toke ya imwagike imwagike. Hii ni mtandao. Mimi nikiwa nimepatwa na shida, gossip. Usiniogope, gossip. Ukiniona niko na gossip. Vile na gossipingu watu, gossip me. Ni gossip. Sitakasirika, wewe ni gossip. Hata mimi na gossipingi watu. Hey! Mimi kama mnataka nitoke hapa nirudi nyumbani, I'm ready to go back home. Mimi hata sina shida na kurudi home. Kenya nafikiria kukuja. Na tukienda na wewe kotini, make sure mimi nikuwe mtu wa kwanza duniani kukutukana. Usiende kwa mtandao kutafuta wale watu wamekutusi. Kuna huyu jamaa anajiita Sabato. Sabato alianza kuongelelea ndoa ya Guardian Angel. Vile ni mjinga, vile ni nini. Mbona Guardian Angel kwa react? Na Sabato yuko Kenya. Sabato yuko Kenya. Mbona Guardian Angel hajawahi react? Ndio maana nimewambia Guardian Angel si mtu mbaya. Let me tell you, this guy ni mtu mzuri sana. Guardian Angel ni mtu mzuri. Lakini yule anamharibu ni Mkambodia. Yeah, Guardian Angel ni mtu mzuri sana. Let me tell you, Guardian Angel angepata tu mwanamke mzuri mdogo mwenye wanafanya naye maisha, wanapata naye watoto, wanafanya nini? That man anaona mbele. Huyo mwanaume ako na future. Huyo mwanaume anajua. Anajua. Si ni ukweli? Mluya mgani? Mimi sijaiona Mluya mwenye anaenda kuolewa kwa kina bibi. Sijawahi ona. Hii ndio mara ya kwanza Western, kwa Western. Juu sijawahi ona. Mluya anajenganga nyumba, bibi yake anakaa kwa boma. Sijawahi ona. But hii tuhusu. The moment uko kwa mtandao, wewe ni musician, wewe ni politician, wewe ni comedian, wewe ni celebrity, be strong. Be strong, relax. Kunywa maji, kunywa Pepsi, weka Fanta, ongeza Coke, relax. Wakuongelelea siku mbili, siku tatu, utambe duniani. Tusipokuongelelea, watajuaje wewe unaimbanga? One thing I can tell you my dear, si kwa ubaya, lakini unaona nyimbo zenye mnaimba haziambatani na matendo. Tabia zenye mna, yani majina yenye mnajiita haiendani na matendo yenye mnafanya.
Ndio nasemanga kuwa mnafiki mara moja, mnafiki mnafiki kama Senje, kuwa tu mnafiki bas ujulikane tu wewe ni mnafiki. Kushinda kujulikana wewe ni pretender, lakini matendo yako ni mbaya, unajibu watu vile unataka. Kuwa mnafiki kama Senje. Mimi ni mdaku, as all you know that. But mimi uwanga siwezi kachi, siwezi fanya nini, unaona? Siwezi. Siwezi. Mmenipata? Sijui mmenipata. Sometimes inatakananga kukuwa na kitu inaitwanga respect. I respect you Guardian Angel, and Guardian Angel siwezi mchukulia kitu yoyote. I'm 100% sure spirit yangu imekataa. Spirit yangu imekataa. Huyo sio Guardian Angel. I remember the day nilienda kwa page ya Guardian Angel, mimi mwenyewe nilicomment. Mimi mwenyewe nilicomment. Kuna venye nilicomment huko. Guardian Angel hajawahi hata nijibu. In fact, alilike na kaenda. Comment section hawa watu wa nini ndio walikuanga wanaongea, lakini Guardian Angel hakunijibu. Mpaka vile mbum nimekutana naye. Like seriously, wewe ni celebrity. Wewe unafanya biashara. Utakosaje kuchambwa huku nje? Ndio kila mtu akujua unauza. Umeanza kucatch feelings. Na customer zako wanatakana wajue huyu mtu ndio huyu. Wewe unajua nilitafutia Guardian Angel customer wangapi? The reason why mtu akitoa song na Guardian Angel anaendanga kucomplain. Anaendanga kucomplain. Si ati Guardian Angel ni mbaya. Kuna something haiendi vizuri venye mimi naona. Ina ni ukweli, nimeongea initoke. Hii nimeongea initoke, lawyer wewe nikujie. The audacity. The audacity. Mimi mwenyewe kunikujia hata si shida. Mimi nilitolewa kwa system. Contract yangu iliisha 2024 March. Ndio nilikuwa nimemaliza 2 years Saudi Arabia. Nikatoka kwa system. Sasa tuko 2025, 2026 almost. Whereby nikiwa niko nje na 1 year na some month. Whereby 2 years hata sijaisha nikiwa niko nje. Sijui umenipata? Sijui umenipata? So sometimes wewe ukiwa wewe ni celebrity, unajua, acha niwaambie kitu moja. I really do like Mulamwah. I do really like Mulamwah. Wallahi Mungu mmoja napenda Mulamwah. Yani he don't care. Yeye anafanya mambo yake. The moment unamuongelelea kidogo kidogo atakuja kutupostia ndio pesa amepata kwa Facebook. Sisi ndio tunamsupport. Na Mulamwah anakuanga tricky sana kupata nini? Kupata na block mode. Sasa acha niwaambie kitu. Mumekuja kurealize kwa nini most of celebrity wako single. Juu wanataka maisha yao iende mbele. Hawataki kuwa na wanawake juu wanawake wata catch feelings. Wacha niwahesabie. Mtu kama size 8. I love size 8 so much. So much. Size 8 hata uende, nilichamba size 8. Nilichambanga size 8 akiwa amefungua ile nini yake unga. Hapo na kampuni ya unga inajiita Lola, ama sijui inajiita nani. Let me tell you Maina. You know what? Size 8 alikuja aka comment akasema ya kwamba asante kunijengea jina na ubarikiwe. Hivyo hajai react, hajaitoa content, watu wamemchongoa size 8 na DJ Mo, watu wameongelea kuhusu DJ Mo na size 8, hajawahi. Mwingine ni nani? Celebrity mwingine ni nani? Nameless. Nameless. Yani kuna tu ma celebrity hapa ndani tu mimi naweza tu kuwapenda. No matter what. Naweza tu kuwapenda na naweza tu kuwa like. Yani mtu huwezi wapata kwa drama. Mtu kama Bahati. Eya. Mtu kama Bahati wa mama. Hey, huyo ndio yule wanasemanga tulianza na roho, tulianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Yeye amefanya vituko zake, bado hatuja heal. Hii ya Dana Marwa hatuja heal.
Nani huyu nani Bahati ashatuwekea bombo clat. Yani kidonda juu ya kidonda, yani kidonda juu ya kidonda, inaongeza ingine kwa ingine, hakuna different, no different at all, at all, at all, at all. Nani Bahati are very good. Yani wanafanya kiki ndio wapate pesa. Hii ndio inaitwanga kukua celebrity mature. Si hizi mna fake kukua celebrity na nyewe mko na roho ndogo kama ya kuku. Kipigwa tu hivi kidogo ushaanguka chini. Who does that? But anyway, all in all ilikuwa ni wape story ya nani? Ya huyo Guardian Angel. Mimi nimewakilia the air, mimi sina shida na hiyo family. Wao kama wako na shida na mimi, well and good. Wakitaka kunideposit, wanideport, niko sawa. Watume barua, watume lawyer, lakini remember the threaten yenye huyu mwenye amenipigia simu can threaten, niko na record. Niko na record, huyo mtu ndiye atakuja aseme alitumwa na nani kuja kunithreaten. Yeah. Juu yeye atakubali kwenda kufungwa. Pia mimi niko na nini na nini natakana niseme. Si ati siwezi kosa ku afford lawyer. I can afford to pay lawyer. Kwa leo anapata pesa ngapi? Half a million. I can afford. Hata kama nitalemewa, nitachangiwa, lakini I can afford. Hata kama ni 200,000 to 300,000 naweza afford hiyo pesa kupea lawyer. Wacha ile siku ndatoka nyumbani hapa Saudi nikiwa mzima buheri wa afya, nifike nyumbani. Rule number 1 ni dinywe nitosheke. Rule number 2 ni settle familia yangu. Rule number 3 ni relax. Sasa ndio ukikuja kunishika unipeleke mbele, hata nikirudi kwa cell ama nirudi kotini, I'm okay. Thank you very much. Na mimi sina shida na nyinyi. Nyinyi kama mko na beef zenyu, kaeni huko na mabeef zenyu, mkarange na nyanya na kitunguu na Royco, mkule mshibe. I don't care. Nangojea barua ya embassy. Thank you.